Yes bana, karibu sana mtazamaji wa VOT Media kwenye exclusive interview ndani ya VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Purasta. Leo tuko blessed sana humu ndani kwa sababu tumedondoka paka mtaa fulani vya Mabatini jijini Mwanza. Tupo na kijana ambaye anaitwa Andrew Joseph. Wengi wao mnapenda kumuita Dogo Dee Danger, Dogo Dee Danger, Dogo Danger, au sio? Mtu hatari kabisa, ni fundi na ni mwanamuziki wa hip hop kutoka hapa Rock City Mwanza. Kabla tujaendelea, nikwambie kabisa tupo chini ya udhamini wao Posta ambao wanakwambia wana bidhaa nyingi sana ambazo wako nazo pale. Posta wanakwambia wanao huduma ya usafirishaji wa njia ya haraka, yani EMS, lakini pia wanao usafirishaji wa njia ya kawaida kwa maana ya cargo. Sambamba na hilo pia huduma za fedha na uwakala pia zinapatikana kwa Posta. Kwa usafirishaji wa EMS, hii hapa ni EMS ambayo ni Express Mail Service, kwa maana kwamba ni huduma ya haraka kabisa, inawezesha mteja kutuma na kupokea barua, bahasha na mizigo ndani ya masaa 24 pekee. Au ni Posta ambao tuko nao pia hapa, wanatupa nguvu ndani ya kipindi chetu hichi hapa cha exclusive interview, ambapo pia tupo na mwanetu Dogo Dee Danger. Sambamba na hilo pia Mama Sabrina Fashions wanatusupport pia hapa. Wao wanapatikana mtaa wa Kaluta Mwanza Town. Hawa ni wakali na ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako ndani ama nje. Tupo na Dogo Dee Danger. Dogo D, karibu sana mzee.
Yeah, man. Da, namshukuru Mungu, nashukuru.
Na Dogo Dee Danger leo tupo naye mahususi kabisa kwa ajili ya kutambulisha wimbo wake mpya. Ni comeback ya kipekee kabisa.
Yeah.
Wanetu wamebadilika sana humo ndani.
Yeah.
Wimbo unaitwa No One Like Me, au sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Karibu sana mzee.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru pia kuwa hapa. Yeah.
E bana D, tukianza kwa haraka haraka kwa sababu
Yeah.
tulikuwa tukiwasiliana tuko na moja ama nyingine, lakini imekamilika sasa zoezi zima, sasa hivi tupo hapa, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa kabisa.
D, ulikuwa star ukiwa na umri mdogo sana.
Yeah.
Uliwezaje na ulifanikiwaje kuwa star ukiwa na umri mdogo kiasi kile mzee?
Okay, kwanza naweza nikasema ni Mungu tu ambaye anakuwa anatia wepesi kwenye kila jambo. Ya, lakini siri kubwa kwa mimi binafsi ni nidhamu. Nidhamu ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kumaintain pale ulipo. Unajua unaweza ukafika, lakini the way ambavyo unaweza kumaintain ile sehemu uliopo ikawa ni kazi. Lakini pia mimi ni mtu ambaye sikuwahi kuridhika toka naanza sanaa yangu. Kwa hiyo hata toka naanza kujulikana nikiwa mdogo mdogo pale, hata sijaachia goma hiti, sababu nilikuwa na perform sana Mwanza hapa kwa watu walikuwa washaanza kunifahamu.
Yeah.
Lakini nilikuwa natamani kupata goma kali ambayo Tanzania lisikie, na kweli Mungu akasaidia likasikika. Ya, kwa hiyo kikubwa zaidi ilikuwa ni kupambana, pia nidhamu kwa watu wote. Yep.
Yes, natambua pia kila jambo waga lina faida na hasara zake pia.
Yeah, man.
Faida ni nini hasa ya kuwa star ukiwa mapema?
Ya, faida ni kwamba nimepata experience kubwa sana. Ya, nimejua vitu vingi ambavyo ningeanza sanaa leo nisingevijua, umeona? Kama swala la fedha muziki nimeila kwa kiasi chake. Ya, kwa hiyo najua kiasi gani sanaa ina faida kwa namna yake. Nimeweza kufahamika mapema, channels zinapatikana mapema. Yes, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kwangu mimi sasa hivi sio kazi sana kupata connections na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kufahamiana na watu ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo mmoja kati ya vitu ambavyo vimenisaidia ni hivyo.
Mbali na kufahamiana na watu, maokoto pia umeyapata ukiwa na umri mdogo sana mzee, kupitia sanaa ya muziki.
Yeah, naweza kusema yeah. Yeah.
Lakini pia hasara ni nini hasa za wewe kuwa star ukiwa na umri mdogo?
Okay,
Yeah.
hapana, mimi siwezi nikasema ni hasara, labda ni changamoto tu, kwa sababu hamna hasara kiukubwa.
Yeah. Okay.
Kikubwa ni changamoto tu. Ukiwa na umri mdogo, kwanza wapo ambao hawataki kuamini kwenye sanaa.
Yeah.
Kwa nchi zetu hizi ambazo bado za huko, ambazo bado hazijaendelea kiasi kikubwa, bado tumekuwa tukishindwa kuheshimu vipaji hasa kwa umri mdogo. Ya, sio tu kwenye sanaa, hata kwenye mambo ya mpira na vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo wengi walikuwa hawaamini, wengine hawakuamini kabisa kama hata anaweza kumaliza shule.
Yeah.
Wengine sasa anashindwa kusupport, anakuambia kasome muziki upo, umeona. Wakati wewe unalenga kabisa kwamba bana mimi inabidi nichomoke sasa hivi, alafu mtu anakuambia hivyo. Kwa hiyo wengi walikuwa waamini kwenye hilo, lakini mimi nilizidi kuaminisha, ya. Lakini nashukuru kwa sababu support bahati nzuri ya familia nilikuwa nayo, kwa hiyo ilikuwa hainisumbui.
Sawa. E bana, changamoto kubwa ni ile watu walikuwa waamini katika kitu ambacho unakifanya, kwa maana ya kwamba ulikuwa bado una umri mdogo, unahitajika uwepo shuleni.
Yeah, man. Yeah.
Sasa hapo hapo tukitulia hapo, hivi kati ya elimu na muziki, kipi kina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya Dogo Dee?
Yeah, kabisa. Yeah. Yeah. Ya, mimi naweza kusema unajua muziki ni talent kwangu. Alafu Elimu ni just ni maarifa ambayo mtu ambaye anahitaji kuwa nayo. Yes, na ndo maana mimi naweza nikaenda kusomea taaluma nyingine kabisa nje na mziki, kwa sababu ni kitu ambacho nakihitaji kupata maarifa ya lile jambo na kuweza kukiapply. Inaweza isiwe moja kwa moja, lakini nikawa na taaluma fulani ambayo mimi ikawa inanifanya niwe free.
Yeah.
Kwa hiyo mziki naupa 60%, elimu naipa 40%. Yeah.
60% kwa ajili ya muziki, alafu 40% kwa ajili ya elimu.
Yeah, elimu 40%. Yeah.
Ni level gani mpaka sasa hivi upo?
Nimemaliza kidato cha sita juzi.
Okay?
Yeah, nimemaliza kidato cha sita juzi, nilikuwa nachukua historia, jiografia, Kiswahili, HGK.
Combination HGK.
Yeah man.
Oh yeah. Na ndoto hasa ni kuwa nini katika nyanja ya elimu labda?
Yeah. Ndoto nilionayo ni kubwa kwenye elimu, lakini kikubwa zaidi natamani kusomea kitu ambacho kinaweza kikawa kina positive effect moja kwa moja kwenye jamii, ya kwa namna ya kurudisha kwenye jamii.
Oh yeah.
Sikuwahi kusoma mimi kwa kulenga sijui kuajiriwa, no.
Oh yeah.
Lakini natamani mimi naweza kuwekeza kwenye nilicho nacho kurudisha kwenye jamii kupitia taaluma yangu. Kwa hiyo yes, na taaluma zaidi ya mbili ambazo zipo kichwani kwangu, kwa sijajua nitaenda kuchukua ipi, lakini yes, nikikaa nikatulia zaidi, yes, nitaamua moja.
Haujajisikia labda kutusanua ni taaluma zipi hizo mbili zenyewe mzee?
Hizo inabidi zikae kapuni kwanza.
Au sio? Watu inabidi wakae kwa kutulia.
Tutulie tu, muda ukifika tutajua. Ndio.
Tunatambua kweli ulikuwa shule, ulikuwa busy sana na elimu, au sio? Ndio jambo kubwa ambalo lilikuwa mbele yako.
Naam. Yeah, kabisa.
Lakini mbali na hivyo, ukimya huu ulichangiwa na nini hasa mpaka sasa hivi ndo tunakuja kuisikia hii track mpya No One Like Me?
Yeah.
Kwa katikati hapo ulikaa kimya sana.
Yeah.
Vitu gani ambavyo vilipelekea wewe kukaa kimya?
Yaani hamna kingine zaidi ya shule tu.
Oh yeah.
Ya, naweza kusema kipindi ambacho nilikuwa shule, kwenda tu shule na kuachia ngoma ndo changamoto ambayo kwa kweli nilikuwa inanishinda kuimudu, kwa sababu shule natumia almost masaa 12 nikiwa shule. Bado nikitoka kama mwanafunzi inabidi nifanye mausafi ya nguo zangu za shule, mambo ya kula, mambo ya kusoma, bado unakuta una makazi ya walimu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye shule tu unatumia almost masaa yako 18 mpaka 16. Sasa uwezo ukawekeza tena kwenye sanaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo sanaa nilikuwa naitumia sana weekend, na nilikuwa natumia muda huo kurekodi, kuandika ngoma na pia kusikiliza wengine wanafanya nini, kuna kitu gani kimekuja, kwa nini, ili nitakapokuja nisipate shida. Kwa hiyo niliinvest sana kwenye hivyo vitu. Yeah.
Ilikuwa ni Mwanza Sekondari
Yeah, nimemaliza Mwanza Sekondari advance.
na ulikuwa unasoma day pia.
Yeah, day.
Oh yeah, unatoka Mabatini unaingia zako skuli.
Chapu tu boda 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 buku.
Unyama kabisa. Sawa, No One Like Me tumeiona.
Yeah man.
Mapokezi pia tumeona, video ndani ya siku mbili ina 1K, au sio?
Yeah. Yeah man. Yeah.
Hiyo ina sound nini kwenye sanaa ya Dogo Dee?
Yeah, kwanza ni kitu kikubwa unajua, kwa namna ambavyo nilikuwa nimekaa kimya, ni watu wamenisupply sana.
Yeah. Oh yeah.
Lakini wamenipa deni tena. Unajua goma hili kiukweli feedback imekuwa kubwa sana, makaka wakubwa wengine, mastaa kina Roma, kina Maarifa, watu wame appreciate kwenye hili goma, wengine wananipigia simu wananiambia, wengine wananitext.
Oh yeah. Yeah.
Watu kiukweli wame appreciate. Sasa kwangu mimi inakuwa deni kwamba goma lijalo inabidi liwe kubwa zaidi ya hili. Ya, lakini nadhani pia mashabiki wangu walikuwa wamenimiss sana, lakini pia nilichokilenga nikilitimia, kwa sababu mimi nililenga ili goma kuadhirishia watu kwamba Dogo Dee kubebwa na utoto, Dogo Dee amekuwa.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo mimi kwangu mimi nasema nimefaulu kwa 100% kwenye hili goma.
Au sio?
Yeah.
E bana, umemtaja Maarifa Big Thinker hapo, lakini pia humu ndani kwenye ngoma hii umebadilika sana mzee.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
Mtu akiwa makini sana kukusikiliza, kuna baadhi ya vionjo vya flow design fulani kama Maarifa.
Yeah man. Vya Maarifa. Yeah man.
Ndio msanii ambaye unamtazama sana kwa sasa na anakuvutia ama imekaaje? Yeah.
Hapana, siwezi nikasema ni msanii ambaye namtazama sana. Na mmoja kati ya wasanii nawasikiliza ni mabrother na mkubali, lakini kitu ambacho labda watu walikuwa hawajui, ili beat yenyewe nilofanyia ni la Maarifa.
Oh yeah. Yeah. Au sio?
Ya goma lake nilikuwa na vibe nalo sana siku nyingi, nikampigia simu nikamwambia bro, nahitaji kufanya kazi hili kwa hili beat.
Yeah.
Akaniambia anyway tunafanyaje, sasa ngoja nikutumie chap tu, haina limeisha hilo. Umeelewa? Kwa hiyo haikuchukua muda. Yes, na nilichohitaji kwenye ukiwa ukisikiliza hili goma kuna mpaka humu mwishoni mwishoni hadi kuna kina GK humu wanasikika.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nilihitaji tu kutengeneza flow za aina ya tofauti ya, lakini haina maana ya kuwa ndo napita huko, hapana, na njia zangu mimi.
Sawa.
Yeah.
D sana sana kwenye muziki anapata inspiration kutoka kwa rapa gani hapa Bongo?
Oh, rapper anaye inspire mimi sana bwana ni naweza kusema ni kuna wapo wengi sana. Unajua mimi kiukweli bwana wengi sana wanani inspire.
Yeah.
Mmoja wapo ni Young Killer Msodoki.
Oh yeah.
Young Killer ni mtu anaye inspire sana kwa sababu unajua ni mtu ambaye ni G ambaye kaanza unaona hustling zake, alafu Ukiona anavuka hatua, anafanya hiki, anafanya hiki, anapata mafanikio fulani, kwako wewe inakuwaga deep sana, kwa sababu ni kitu ambacho ulikishuhudia.
Oh yeah. Yeah.
Yani ulishuhudia nyumba ikiwa inaanza mpaka unaona kabisa imeezekwa, unakuwa ni kitu kikubwa. Kwa hiyo Young Killer ni mmoja kati ya watu wanani inspire bro, kwa sababu ya mapambano yake, the way ambavyo anazidi kufight, the way ambavyo anazidi kutimiza vitu ambavyo kwangu mimi pia ni ndoto kuvifanya. Yes, maalbum hayo, anakuwa na magoma makali kuaminisha watu, ku maintain kwenye sanaa, umeona. Wengine ni Mwana FA pia ni bro ambaye anani inspire sana.
Naibu waziri.
Yeah, naibu waziri mheshimiwa. Nikki wa Pili pia anani inspire sana. Yeah.
Kitu gani ambacho unakipata sana kwa Nikki wa Pili pamoja na Mwana FA?
Yeah.
Maana kwa Young Killer tayari umeshazungumza.
Yeah.
Yeah.
Okay, Mwana FA kinachokipata ni swala linaitwa fedha.
Oh yeah.
Yaani mi almost huwa nikisikiliza kwenye kila goma la Faza Mwana FA huwa kuna mstari wa hela lazima niusikie.
Oh yeah.
Pia ukisikiliza kwenye nyimbo zake nyingi mpaka za mapenzi, mpaka kiboko yangu kazungumzia hela, sijui.
Maokoto.
Yani yes. Yani huwa natamani, na ukiangalia hata ngoma lake la mwisho lile na Harmonize lile amezungumzia hela, pesa sio kama sio nini.
Ubaya, inaitwa Ubaya?
Yeah.
Inaitwaje ile ngoma?
Ile goma na ilikuwa na Harmonize ile sijui inaitwaje, lakini alizungumzia mle kwamba pesa sio hivyo, kwamba umaskini sio kwamba pesa ikupi kila kitu, umaskini unakupa nini sijui.
Na Harmonize.
Kwa yani ni mtu ambaye huwa ananiaminisha kwamba the way ambavyo unavyo think in positive way unaweza ukakipata kitu pia in positive way.
Yeah.
Kwa hiyo huwa ni mtu ambaye namsikiliza kwa sababu kwenye kila mistari yake minne mitano huwa kuna mistari kabisa ambayo inaniinspire mimi kwenye maisha yangu moja kwa moja kufight zaidi. Kwa hiyo huwa namsikiliza sana. Nikki wa Pili napenda kwa sababu ni bro ambaye naiona kabisa njia yake ilivyotengenezwa, umeona njia yake ilivyosimama, umeona ni njia ambayo unaona kabisa especially ametoka kwenye maisha ya kawaida, lakini aliamini kwenye sanaa yake, aliamini kwenye kile anachokifanya, aliamini kwenye kupambana. Ya leo hii pia yupo sehemu nzuri. Kwa hiyo huwa napenda sana kuwafuatilia tweets zao na vitu kama hivyo, magoma yao pia kusikiliza. Na ukisikiliza wote hao kwenye magoma yao, kwenye kila baada ya mistari miwili mitatu kuna mstari wa kukuinspire, yeah, na kuna mstari wa kukuambia kabisa usikate tamaa.
Oh yeah.
Yaani kuna mistari ambayo anaonyesha kwamba yes, why wewe usiweze. Kwa hiyo huwa na enjoy sana kuwasikiliza. Lakini pia hata kuna mabro anaitwa Disaster Vina, yeah, mimi ni fan wake mkubwa na sana, naye anaelewa hilo.
Oh yeah.
Yeah, namsikiliza Maarifa pia the same. Yeah, watu wengi wanani-inspire kiuhalisia, kiukweli wengi sana.
Oh yeah. E bana, kwenye No One Like Me hasa ulikuwa umelenga nini?
Yeah man.
Ulikuwa unataka kutuambia nini hasa pale?
Yeah. Yeah, nilitaka kulenga kuaminisha watu kwamba kwanza kwenye kile unachokifanya mtu hakuna ambaye anaweza kufanya kama wewe. Yaani haijalishi wewe upo kwenye sekta gani, michezo nini, lakini yani wewe ni wewe, jiamini unachokifanya, umeona. Kwa hiyo mimi nilitaka kutumia hii title kuwaonyesha watu kwamba Dogo Dee ni Dogo Dee, yani hakuna ambaye anaweza kufanya kama mimi, umeona.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikatumia style tofauti, nimechana sana humo punchlines nyingi sana kuhakikisha tunawaonyesha kwamba Dogo Dee ni Dogo Dee na hamna anaweza kufanya kama mimi, haijalishi atatokea dogo mwingine, lakini hawezi kuwa kama Dogo Dee kwa sababu ana njia zake na amewahi kufanya makubwa yake. Yeah.
Okay?
Yeah man.
Ni kurudisha nyuma kidogo miaka 9 iliyopita, kolabo yako na Young Killer.
Yeah. Naam.
Story ilikuwaje hapo kwa uchache sana?
Okay, kila kipindi hicho ndo alikuwa ametoa goma lake Diagambe.
Oh yeah.
Ya sasa alikuwa amekuja Mwanza kipindi hicho, kwa hiyo akanicheck mimi. Yeah, ni aje kwa sababu tulikuwa tuna mawasiliano kipindi hicho, kaniambia uko wapi?
Yeah.
Nikamwambia niko studio, nilikuwa studio kipindi hicho kweli kwa bro Good Drug Gosbet kipindi hicho ambaye ndo aliproduce pia huo wimbo.
Yeah. Lollipop.
Yeah, Lollipop kipindi hicho.
Oh yeah.
Nikamwambia nipo studio Kimahewa, akaniambia nakuja.
Oh yeah.
Akaja kweli, hata hatukuwa tumepanga hata kufanya goma, lakini aka vibe tu kwamba tuweza kufanya kitu. Ya kweli my brother Lol akapiga beat, akasema tunaweza kufanya kitu kweli bwana. Tukatafuta chorus kwanza, ndo likapatikana hapo chorus, akaweka verse, nikaweka verse. So yeah, yani ilikuwa ni issue ya vibe tu.
Unyama.
Kesho yake tukashutia demo, maana alikuwa anawahi kuondoka dada. Kesho yake tukashutia demo, goma limekamilika, tukalipeleka mjini likaenda.
Lika sound good, mambo yakawa mazuri.
Yeah, kwa bless.
Lakini nimeona pia umeiweka ile mwanzoni wa video ya No One Like Me.
Yeah. No one like me, yeah.
Ulikuwa unataka ku communicate nini pia pale?
Yeah. Yeah. Ukiangalia video ile, story nzima ya video ile inaelezea vitu vikubwa sana kuanzia kwenye intro pale.
Oh yeah.
Ya ukianza, inaanza goma inahitaji maadui. Yes, inaonyesha kwamba huyu Sharia alikuwa mdogo, si ndio?
Yeah.
Alafu inavyoanza ile intro inaonyesha kuna kamanda fulani hivi anaenda anaokota kepi yake barabarani, anaifuta, anaivaa.
Kepu yake. Yeah.
Afu goma linaanza. Maana yake ni nini? Kwamba niliacha utawala wangu. Watu wameuchafua sana. Yeah, sasa mwenye nao karudi. Ndio maana nimeifuta kofia yangu nimeenda nayo.
Au sio? Kwa hapo ulikuwa unazungumza na generation ambayo ni kama yaani tuseme ni watu wenye umri kama wako, lakini kimuziki sio generation yako, sio?
Yeah. Ah, no, yani mimi sijawahi kushindana. Ndio maana nasema madogo rongorongo nashindana na madingi. Yaani mimi generation yangu, unajua bro, mimi generation yangu nikikwambia, si niseme ni kina nani. Hata ukiniambia bando sio generation yangu.
Si ndio?
Umeona, mimi generation yangu kipindi hicho ilikuwa ni kina Dogo Janja. Umeona?
Oh yeah.
Lakini nataka kuonyesha, yani mimi madogo hata sijawahi kuwalenga kwenye kitu ninachokifanya. Na walenga hawa waliopo sasa hivi.
Yeah.
Yeah, kwamba nimerudi. Yeah.
Bana, kuna hii system msanii akifanya kazi challenges zinafanywa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Challenges mbalimbali zinafanyika.
Yeah, man. Ndio.
Mfano mzuri, Roma Mkatoliki yupo zake Marekani, ameachia Nipeni Maua Yangu.
Yeah.
Baada ya hapo vijana mmechechamaa sana kuja na challenge kuonesha kwamba bro, kwa namna moja ama nyingine kwenye biti lako mimi ningefanya hivi.
Yeah. Yeah, man.
Umefanya, umetisha vizuri na Roma by the way ameipokea vizuri ile pale.
Yeah, man.
Baada tu ya kufanya ile challenge na kumfikia Roma, kwako wewe ulijisikiaje na ulikoza challenge hiyo ulilenga nini, lakini baada ya Roma kuipokea wewe sasa mapokeo ya Roma yamesound vipi kwako pia?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni vema ukashare na sisi.
Okay. Kwanza mimi sikuwahi kufanya challenge yoyote toka naanza sanaa yangu, umeona?
Yeah.
Lakini kipindi hicho hiyo challenge inatokea, mimi nilikuwa busy na mambo yangu, kuingia IG nikakuta watu wamenimention sana. Na kwa sababu hiyo ni kwa sababu kunishawahi kufanya goma linaitwa Late President, alafu kuna misingi nilipita humo ya siasa, lakini nikatafuta ubunifu. Kwa hiyo wengi walikuwa wanahisi kabisa huyu Dee ana fit hapa.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu wakanimention sana, nikasema ah, hii mbona hivi? Umeona? Ah, nikasema nikashauriana tu na timu yangu tunaweza kufanya hii kitu. Alafu sisi tusilenge wanacholenga wengine, tulenge kitu kikubwa zaidi.
Oh yeah.
Yeah, tukashauriana kwa sababu mimi siwezi tu sitamani kufanya vitu vidogo. Tukasema sasa sisi tunatafuta kitu hapa. Tunatafuta macho ya watu. Umeona? Yes, yani lengo sio kushinda tu.
Oh yeah.
Tunataka tufanye kitu cha maajabu, tutafute lengo la watu. Wakasema yes, unaweza kufanya kwa sababu wanaamini kwenye uwezo wangu. Nikasikiliza biti, nikasikiliza pia baadhi ambao tayari waishafanya ile challenge. Nikawasikiliza nikasema yani walichokifanya si kibaya, wamefanya vizuri, lakini hawajaibeba ngoma kama yao. Ngoja mimi nikaibebe ngoma kama yangu.
Oh yeah.
Ndio hicho nilichokifanya tu, nikaandika mistari yangu mikali, nikaweka Roman tayari nilikuwa na namba yake, niliwahi kuwa na mawasiliano naye, kwa hiyo huwa tuna mawasiliano ya hapa na pale, lakini sasa hivi nadhani ndo yamezidi zaidi. Kwa hiyo nilichokifanya nikamtumia Roma.
Oh yeah.
Tumia Roma pia kuna brother yangu moja ni mshikaji sana na support kazi yangu, yani mwanae Roma anaitwa Chamu.
Oh yeah.
Alivyoiona ile naye akapenda sana, akasema namtumia sasa hivi Roma, naye akamtumia, ikapandishwa challenge sasa, kwa sababu ilikuwa ni challenge, maana yake wanaopiga kura ni watu.
Oh yeah.
Yeah, watu wakapiga kura pale na mimi ndo nikawa namba 1. Kwa hiyo I'm blessed yani.
Sasa nini kinachofuata hapo, kitu gani extra baada ya hiyo challenge kati ya Dogo Dee pamoja na Roma?
Yeah. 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 Extra nitasikika kwenye album ya Roma Mkatoliki. Yes, kwa hiyo tayari washanitafuta, tuna utaratibu tumeweka.
Oh yeah.
Kwa hiyo soon nadhani tutaenda kurekodi Goma. Yeah, kwa hiyo hiyo Nipeni Maua Yangu remix itafanyika ambayo itakuwa kwenye album ambapo mimi nitasikika hemo.
Ama nini? Eh bana, best wishes mzee wangu.
Yeah, man. Yeah, asante sana.
Lakini pia tukimsikiliza Dogo Dee Danger ni rapper, si ndio? Unafanya muziki wa rap.
Kabisa.
Wengi wana rap kama wewe mzee, si ndio?
Yeah.
Wasanii ni wengi. Identity ambayo inamtofautisha Dogo Dee na rappers wengine au MCs wengine ni nini hasa?
Yeah. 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 Okay, unajua identity tukija kwenye identity huwa tunaongelea vitu vingi sana kwa msanii.
Oh yeah.
Kwa sababu identity ndio inaleta kitu kinaitwa branding, kwamba brand ya huyu ni hii na brand ya huyu ni hii.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, sasa identity ya kwangu mimi inaanzia kuanzia kwenye profile yangu mimi mwenyewe kama msanii. Yeah, kwa sababu mimi nimeanza sanaa nikiwa darasa la 3 tayari, that's my identity. Lakini pia tukija kwenye the way ambavyo magoma yangu nimekuwa nikiyafanya, nimekuwa ni mtu ambaye na siogopi kugusa jambo lolote. Nimekuwa naweza kufanya siasa, nimekuwa naweza kudiss kweli, nikiamua kudiss na diss moja kwa moja, nikiamua kuimba mapenzi naimba moja kwa moja, umeelewa?
Oh yeah.
Yeah, lakini pia flow ya kwangu ni flow ambayo inamtambulisha Dogo Dee. Yeah, kwa hiyo nimekuwa tofauti kwenye vitu vingi tu, hata the way ambavyo na perform show yangu, yani ni uwezo kumkuta kuna rapper mwingine anaweza kumudu kuperform vile. Yeah.
Oh yeah. Yes, sawa. Lakini pia juzi kuna habari ambayo imekimbia Sana kwenye vichwa vya habari na vyombo vya habari tofauti tofauti vikimhusisha Madee Ali miongoni mwa rapa.
Yeah. Naam.
Ni habari ambayo sio nzuri sana kwa wapenzi wa mziki wa rap, au sio?
Yeah man.
Nazungumzia hip hop hapa, kwa sababu Madee ameapa kuacha muziki na mengineyo yote ya kidunia, na akafuta baadhi ya picha zake kwenye mitandao yake ya kijamii akianzia Instagram, akasafisha kabisa na kuposti, akaacha posti moja, akaandika kila jambo na wakati wake.
Yeah.
Kitendo cha Madee kutangaza kuacha muziki, wewe pia ni mwanamuziki na una maono makubwa na unatarajia makubwa sana kwenye muziki, unaitafsiri vipi uamuzi ule ambao umeufanya Madee?
Yeah man. Yeah. Yeah. Okay, unajua alichokifanya Faza mwenyewe kwa upande wake ameona kiko sawa.
Yeah.
Yes, kwa hiyo mimi siwezi nikachambua mawazo ya mtu kwa sababu yeye ndo anajua changamoto anazokutana nazo kwa side yake na achievement alizozipata kwa side yake.
Oh yeah.
Kwa hiyo uamuzi wake kwake yeye ni sahihi na mimi nitaona ni sahihi, umeelewa? Lakini mimi kuna kitu tunaenda kujifunza kupitia uamuzi wake ya ni kuangalia, ni kutazama kwenye jicho la tatu kwamba kwani sanaa ina nini? Kwa nini mtu kama Madee brother ambaye tayari hata angeachia goma sasa hivi amelala, goma lingeenda tu.
Oh yeah.
Kwa nini anaenda kufanya hiki? Kwa nini ameamua kupumzika hiki? Kwani sanaa ina nini? Kwani yeye kama sanaa ina maokoto, kwa maana hayahitaji maokoto?
Oh yeah.
Yes, au nini? Yani vitu kama hivyo. Lakini the way mimi ninavyoona, labda kuna namna crown yake hapewi, yani kuna namna ambavyo heshima ambayo alistahili labda anaona hapewi na vitu kama hivyo, lakini yes.
Unajua sambamba na hilo Madee alieleza sababu pia kuacha muziki, eh?
Yeah.
Na akasema kwamba umaarufu ni kitu kibaya sana.
Yeah man.
Kwanza alianza kulaumu umaarufu ambao ako nao kupitia sanaa ya muziki, na akasema Mwenyezi Mungu amsaidie kwa hii miaka 40 plus ambayo ameifikisha, kwa namna moja ama nyingine, yani umaarufu ule anaanza kwa kuacha muziki, afu mengineyo ndio yatafuata.
Yeah man. Yeah man.
Umeona?
Yeah man.
Sasa ni kweli umaarufu ni mbaya kiasi hicho, kiasi cha kwamba mtu aweze kuacha kitu kilichosababishia yeye kupata umaarufu ule?
Sasa hapo tunasema kwa statement ambayo umenielezea, maana yake ni kama at the end of the day kajutia kitu ambacho alikitafuta mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi mimi nikaelezea kiundani kwa sababu unapofanya sanaa kama sisi hapa, unaenda kuipeleka redioni, unaenda kuipeleka kwenye TV channels hizi, unaipeleka mtandaoni, means unataka watu wakuone.
Yeah.
Watu wakuone ndo wanavyokujua. Unaenda kwenye show kuperform, kwa sababu una perform kuna watu wanakujua, wanajua nyimbo zako. Means tayari wewe umeshakuwa ni star kwao, umeona? Kwa hiyo ikifika muda mtu akajutia alichokitafuta mwenyewe, lazima kuna kitu kipo nyuma yake ambacho ameona. Lakini always star kweli una shida yake. Hata Fid Q alisema star mzigo wa mwiba.
Oh yeah, sawa.
Yeah, kwa hiyo
Lakini Madee pia alishaitoa ngoma anakuambia kwamba hip hop haiuzi.
yeah man, naikumbuka.
Yeah. Ni kweli?
Hip hop kwa kipindi kile alichokuwa anasema, asilimia za ukweli zilikuwepo.
Yeah.
Lakini sasa hivi hapana. Sasa hivi hip hop inauza. Yaani sasa hivi ni maokoto huko mitandaoni. Sasa hivi hip hop inasikilizwa mpaka na mabinti kwenye show, mabinti wamejazana, ma challenge mimi nafanya sana magoma yangu hilo na ma challenge ya wadada wengi sana.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo hip hop inauza, lakini ni the way ambavyo mtu mwenyewe amejiweka, kwa sababu watu hawahitaji vitu vigumu sana siku hizi.
Oh yeah.
Yeah, ndio maana ukiangalia sasa hivi generation ya sasa hivi ina punchlines ambazo hazitaki kukufikirisha sana. Yaani ni punchline ambayo inapita, umeshaitambua, kumbe ndo alilenga hichi, unacheka, maisha yanaendelea. Lakini kwa zamani mabrother baadhi walikuwa wana punchline ambayo mimi nikisikiliza kwenye verse ya kwanza naiwaza mpaka ngoma inaisha kwamba hivi alimaanisha nini pale. Sasa kwa sasa hivi watu hawataki sana kuumiza vichwa kwa namna hiyo. Umeona? Kwa punchlines pia. Kwa hiyo sana imebadilika flow hizi, the way ambavyo unajibrand pia msanii moja kwa moja kwa ajili ya kulenga audience, kulenga maubalozi manini, yes, sana inalipa. Mimi naamini na umeona tunaona kina Darasa ya mafaza ambao wanapiga hela zao, kwa hiyo inalipa.
Sawa. Lakini hivyo naungana na mimi kwamba game ya muziki kwa upande wa Mwanza haipo sawa na ya Dar es Salaam kwa maana ya mauzo na mapokeo ya mashabiki.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, mtu akiwa Dar es Salaam anazidi kwenda viral zaidi kuliko waliopo Mwanza. Unakubaliana na mimi kwanza hapo au vipi?
Yeah, nakubali.
Sababu hasa ni nini? Tunakwama wapi kwa upande wa Mwanza? Yani kuleta uwiano sasa, kwa sababu tunapozungumzia majiji makubwa utaanza na Dar es Salaam then Mwanza.
Yeah. Mwanza kweli. Unajua mimi nasema kipindi tunatoka sisi Mwanza ilikuwa na competition. Hilo ni jambo la kwanza ambalo sasa hivi halipo.
Oh yeah.
Ilikuwa na competition kwa sababu ulikuwa ukimtaja Young Killer kipindi hicho anaitwa Lil K, utamtaja J Miliki, sijui utamtaja kina First Studio, sijui kina Card Go hapo hapo, kuna Sajina, kuna Baraka, kuna Sisa Madini, sijui yeye.
Oh yeah.
Angalia hapo namna ambavyo watu walikuwa wengi, wote ambao wanapambana, wote wanatoa magoma, wote wanafanya show, wote wanafanya nini, umeelewa?
Oh yeah.
Na hata kuna msiba uliwahi kutokea kipindi hicho wa brother anaitwa Mo Chela, alikuwa mmoja marapa wazuri. Msiba ulifanyikia, watu waliagia pale CCM Kirumba, watu wamejaa, watu na alikuwa na goma hiti tuseme leo hiti Tanzania.
Oh yeah.
Ni just kulikuwa kuna competition na love pia, wadau walikuwa wanajitoa. Sasa hivi competition hakuna, waliopo pale unawaona pale, utamwona Dogo Dee kila siku, yes, utamwona fulani kila siku, kwa sababu waliopo nyuma hawataki kukubali kwamba wale ni wakubwa na kuwaheshimu na kuchukua vitu kutoka kwao. Lakini pia waliopo nyuma, bahati mbaya sana ambao mimi huwa sielewi, mpaka waliopo nyuma wenyewe wanachukiana. Yaani unakuta wasanii wote hawajatoka lakini wanavimbiana, unajua mimi huwa naishangaa sana.
Yeah.
Yes, yeah, yule mtu tu ana goma lake ameshoot video tu anaanza kumvimbia mwenzake, jambo ambalo linaumiza sana kwa sababu tunahitaji kuwa na umoja. Mimi nikikutana leo na Mo Music ni love, nikikutana na Koyo ni love, kwa sababu tayari tunajua nini maana ya umoja wa wasanii, nini maana ya upendo. Umeona? Jambo la pili ni uwekezaji. Tutadanganya sana, dawa wanawekeza bro. Wadau wanawekeza, watu wanawekeza kwenye vingi, wanawekeza kwenye muda. Huku Mwanza ni kazi sana kusikia kuna msanii kakesha studio anarekodi ngoma zaidi ya moja, lakini da ni maisha yao, watu wanakesha studio wanarekodi. Umeona? Huku ni kazi sana. Huku hata producer ukimwomba session ninataka ni rekodi ngoma tatu, anashangaa kwa sababu yani anaona ni kitu kigeni, wakati muziki ni sana, ni kazi, lazima tuwekeze muda. Umeona?
Oh yeah.
Uwekezaji wa pesa hakuna pia. Watu wana hela zao tu huku wanatumia kwenye starehe, alafu wanashindwa kuwekeza kwa vijana wenye talent. Sasa Dogo Dee ambaye ameanza miaka 10 nyuma sanaa yake, hajawahi kumpata mwekezaji mwenye nia ya kuweka hela kweli, ya kuinvest hela yake. Vipi kwa msanii ambaye hajui hata studio ilipo? Mtu anaweza kwenda kuwekeza?
Oh yeah, sawa.
Itakuwa kazi pia.
Hizo ni sababu mbili za msingi sana ambazo zinapelekea mziki wa Mwanza usiwe pale, unashuka, hauendelei kama ilivyo Dar es Salaam, labda na sehemu zingine ambapo mziki unafanywa vizuri kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Kushuka. Yeah man. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ushauri ni nini? Dogo Dee ana nini cha kuambia watu wa Mwanza, wadau wa muziki wa Mwanza, lakini iwe faida hata kwa mtu yeyote anayetutazama?
Yeah. Yeah. Okay, kwanza unajua Mwanza lazima ifike muda watu tuheshimiane tu kwamba fulani ni fulani, apewe maua yake, aheshimiwe, kwa sababu wadau pia wenyewe hata mapromoters hawa unakuta anatumia gharama kubwa sana kumleta msanii wa Dar, umeelewa?
Oh yeah.
Alafu anataka msanii wa Mwanza uende ka perform kwa transport, jambo ambalo ni ajabu kidogo, kwa sababu tayari mimi nipo hapa Mwanza, si ndio? Mimi tayari na watu, si ndio? Umemtoa mtu nje. Kama unahitaji kukuza sanaa ya nyumbani lazima uheshimu, lazima uwekeze, kwa sababu sisi pia tuna rekodi kwa gharama, tuna shoot kwa gharama, tunasafiri mamikoa huko tuenda kutafuta connection, kutafuta nini kwa gharama.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa zaidi watu waheshimu sanaa, wasanii pia hiyo chuki waache, lakini pia wasanii tufanye magoma makali sana.
Yeah.
Yaani mimi wasipotulia naweza nikawasumbua sana huu mwaka hadi unaishi.
Baada ya No One Like Me kinafuata nini kwa Dogo Dee?
Baada ya No One Like Me bwana, tutakaa kama wiki mbili tu, kuna dude linakuja.
Yeah.
Na lilo ni mashine mno.
Dude nyingine tena. Vipi kuhusiana na mpango labda wa album, EP, kwa sababu ni biashara nyingine tunaona wasanii wa hip hop anaiuza tena mkononi.
Yeah. Yeah man.
Kwa mfano Nikki Mbishi ametoa katiba mpya album, anaiuza yeye mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, katiba. Yeah.
Vipi kwa Dogo Dee?
Ya mimi album bado siwezi kuiongelea, lakini EP itatoka baada ya ngoma kama 2 3 nitaachia EP.
Au sio?
Yeah.
Bana, big shout out sana. Unawaambia nini sasa wadau ambao wanakutazama kupitia VOT Media?
Yeah, sana. Yeah. Kwanza mimi nipende kuwashukuru sana watu wote ambao wamekuwa wakiamini kwenye sanaa yangu. Unajua nilichagua njia yangu kidogo ambayo ilikuwa ni ngumu, tulipunguza watu kwenye safari ya tuliongeza watu, yes, lakini still bado wapo walioniamini na kuamini ninachokifanya na nimeamini kwenye njia sahihi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana, lakini nimerudi tena, goma langu No One Like Me lipo YouTube tayari video yake. Yes, na pia na madude mengine yanakuja soon pia makali. Kikubwa nahitaji support ya IG pale, waje Instagram pale kama Dogo Dee Danger TZ. Ya pia TikTok kule kuna ma challenge yanaendelea Dogo Dee Danger. Ya YouTube account ni Dogo Dee Danger.
Oh yeah.
Kwa hiyo support yao kikubwa ndo muhimu. Yaani magoma nilionayo ni makali makubwa mno. Yes.
Oh yeah. Bana, special thanks kwao Posta kwa sababu this time around wanakuambia tunaondoka kidijitali. Posta wanayo huduma ya usafirishaji wa njia haraka, yani EMS, lakini kama itoshi wanao usafirishaji wa njia ya kawaida kwa maana ya cargo, kadhalika wanayo huduma ya fedha na uwakala. Watumie Posta Kwa ajili ya huduma zote za kidijitali. Lakini special thanks pia ziende kwa Mama Sabrina Fashions ambao ni wakali wa uuzaji wa bidhaa zote za kisasa kuanzia Crocs, mablanketi, lakini pia kunayo maduvet, kuna mashuka ya kisasa, mito ya kisasa, mavazi ya ndani, furnitures ambazo ni portable kabisa, unazipata pale kwa Mama Sabrina Fashions. Wanapatikana mtaa wa Kaluta, Mwanza Town, ukiwa unaelekea mtaa wa Lumumba ndipo wanapopatikana. Fika pale kwa huduma kama hizo hapo, wanakuhudumia wewe kama mteja wao. Kwa kama tunavyojua kabisa mteja ni mfalme, kwa huduma unaipata ya uhakika na ya usalama kabisa. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff kuhakikisha kwamba unatusoma kama hivi. Lakini bila kusahau pia special shout out au big shout out kwake producer wangu ambaye pia tumeshirikiana kwa namna moja ama nyingine kuikamilisha exclusive interview na Dogo Dee Danger, Allen Sniper. Kitacha Instagram utamsoma kama Allen Sniper, mtu na nusu huyo hapo. Special shout out ziende kwake kabisa, au sio? Lakini nikwambie kwamba tunapatikana at VOT_media Instagram pamoja na Twitter, lakini mitaa ya Facebook ni VOT Media TZ. Fika pale pia ziko habari kem kem kwa ajili ya wewe tu kuweza kuhabarika, lakini na kuburudika pamoja na habari zingine za michezo na vitu vingine kadha wa kadha. Bila kusahau VOT Studio mjini Instagram unapatikana at VOT Studio TZ pia. Unaweza ukawapata pale pia kwa huduma zote za kurekodi mziki mzuri, lakini pia namna bora na namna sahihi ya kuweza kujua jinsi gani unafika hapa ili uweze kupata darasa la muziki, au sio? Hatuna la ziada. Mimi ni Mausha Prasta, nilikuwa na Dogo Dee Danger, tunakwambia bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.